Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara amezidi kumshambulia Mwijaku kwa maneno makali, hasa kutokana na yale ambayo yalitokea kuhusiana na binti Mary aliyemshambulia mwenzake na kumdhalilisha vibaya mno. Ameandika hivi na nukuu, "Sukari guru ya chuo cha naniliu." Alafu akaweka emoji za kucheka kinafiki, akasema rudi faster, utuambie Mary ulimwambia nini hadi akageuka vampire. Dadeki, malipo ni hapa hapa Instagram pia. Alafu akasema hivi hala, akamtagi Mwijaku akasema yataisha usijali, ila hilo ndo jifunze sasa, ukome kujitia mjuaji na mambo ya watu, kuku wewe. Alafu akaweka emoji vya kucheka. Jamani, hayo ndo maneno aliyoandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram kumwelekea Mwijaku, akijaribu kumtupia madongo kwamba Mwijaku aliingilia ndoa yake, akaongea maneno machafu dhidi ya Manara, na hivyo sasa yeye anamjibu na kumwambia kwamba malipo ni hapa hapa Instagram, kwamba yeye naye anaendelea kumporomoshea maneno kwa kile ambacho anachokidai yeye ni kama karma, kwamba malipo yanarudi. Jamani, kama wewe ulisema vibaya mie na ndoa yangu, lakini na mimi pia nakusema. Tukumbuke Mwijaku aliwahi kuongea maneno ya kuumiza zaidi ya kumuumiza Manara, na Manara pengine hakusema, lakini kutokana na hizi posti ambazo anazoposti kupitia ukurasa wa Instagram na social medias mbalimbali, inaonesha dhahiri shairi kwamba ni jinsi gani ambavyo alikuwa hakupendezwa na maneno ya Mwijaku, hasa hasa yale aliyosema kwamba Mwijaku alimwambia Manara kwamba yeye hawezi kununua, akashindwa kununua hata kitenge na nini. Mambo alikuwa mengi sana jamani. Kwa kweli haya maneno ambayo yanaendelea kutokea huko mitandaoni, mimi sidhani kama ni mazuri kama Mswahili. Nataka tushare nanyi Waswahili wenzangu, tujaribu kufikiria kwamba jamani, mitandao, watu hawa ambao tunatazama kama kioo, Manara mtu mzima, ni kweli sahihi kurushiana maneno na mwenzake namna hiyo? Na vile alivyofanya Mwijaku mara ya kwanza ilikuwa sahihi kumtupia maneno Manara? Nani yuko sahihi? Ndugu zangu katika mahakama ya comment, ninaomba tuwahukumu watu hawa kupitia comment ambazo mtacomment sahihi. Kitu hichi ambacho kinachoendelea ni sahihi? Watu wazima hawa. Ifike mahala sio kila jambo la kuliweka Instagram, sio kila jambo la kuweka mtandaoni. Mfate private, mwambie Mwijaku bwana umezingua hivi na vile. Kwa kweli mimi ndo nilivyoona hivyo. Na mimi labda ni share na ninyi tu Waswahili wenzangu kwamba katika haya yanayoendelea huko mitandaoni ni sahihi. Isije kawa mimi naongea nikasema si sahihi, kumbe wenzangu mnasema ni sahihi, kwamba kumjibu vile na kuendelea kutupa madongo na maneno. Basi kwa sababu hawa ni watu wa mitandao ya kijamii na watu ambao wako mitandaoni huko, ninyi najaribu kuongea yale ambayo nahisi mimi, lakini ninyi pia ninaomba mhukumu katika mahakama ya comment. Ni sahihi Manara alichokiongea kuhusiana na Mwijaku ama si sahihi? Tunafahamu kwamba zile rumors zipo za chini chini, lakini bado haijathibitishwa kwamba ni Mwijaku huyu ambaye Manara anamzungumzia. Kwa hiyo inawezekana Mary alimzungumzia Mwijaku mwingine, si hatufahamu. Mimi nataka ninyi sasa Watanzania, Waswahili wenzangu, mcomment hapo chini, muandike kwamba Manara na Mwijaku nani yupo sahihi? Kwa hiki kinachoendelea mitandaoni ni sahihi kumshambulia Manara, amini kumshambulia Mwijaku na kumwambia yote hayo yaliyotokea sijui na nini na nini kama mlivyowasomeeni hapo. Maandiko ambayo pengine labda tunategemea labda vijana ndio wangekuwa wanabishana au wanatupiana maneno, lakini hawa watu wazima ni sahihi? Mimi naitwa Mswahilina, nilikuletea haya kidogo tujadili, tutanabai mimi na wewe kama kawaida yetu. Ili kupata habari zetu, kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.